Mpenzi wetu, msanii wetu DiamondPlatnumz tayari ameshawasili hapa jijini Bujumbura kama alivyokuwa ameahidi kipindi alipokuwa aliondoka hapa. Sasa mwenyewe pia kweli alilosema na ametimiza, ameshaingia mjini hapa kufanya show yake ambayo aliyoahidi. Kwa hiyo sisi hatuna mambo mengi ya kuzungumza, ile yeye mwenyewe awape maneno mawili matatu, alafu tuendelee na kazi nyingine. Karibu sana Diamond.
Asante sana, mimi nashukuru sana. Cha kwanza kabisa ni nishukuru wote mliofika, shukuru wewe pia na timu yako nzima, wadhamini kwa kuhakikisha kama tunafanya event tena na kuja tena. Lakini kikubwa ni washukuru sana nyinyi waandishi, kwa sababu mara nyingi mmekuwa mkisupport sana kazi zangu, mkicheza nyimbo zangu. Nashukuru kwa dhati kabisa mashabiki wote kutoka Burundi hapa wananisupport, wananipenda sana. Na siku zote nimekuwa na jitahidi sana kuhakikisha kama siwaangushi, nafanya kazi kwa bidii, natoa nyimbo nzuri, natoa video nzuri, ili kwa upendo mnaonipa nyinyi Burundi, basi nisije nikawaangusha au nikaonekana nimelewa sifa. Asanteni sana na nawathamini sana. Na kitendo cha kuja tu kwenye shows juzi, afu ikatakiwa kuja tena, inaonyesha kuna upendo kiasi gani. Lakini pia niwape pole kwa mashabiki zangu pia ambao kwa mara ya kwanza nilipokuja, unajua watu walijaa sana ile. Walijaa sana kana kwamba mpaka sasa stage tena ikavurugika. Waandaji waliandaa vizuri, stage ilikuwa fresh na sound, lakini unajua watu walikuwa wako wengi na wana mapenzi mazito, wana upendo mkubwa, kwa ikapelekea tena stage kidogo kwa na hitilafu, lakini nikasema siwezi kuondoka, lazima nibaki ni perform. Kwambia kuliko kuondoka ni bora nikabaki nikaperform, hata kama taa zimebaki chache na sound hazisikiki vizuri, lakini kwa sound ilikuwa chache na taa zilikuwa chache, lakini tukaimba hivyo hivyo tukafurahi kwa pamoja. So kuja kuperform tena nimefurahi sana kwa sababu sasa leo ninapiga show kweli kweli, kwa sababu najua kila kitu kiko proper. Na niwaambie tu watu nimekuja for this time around, nimekuja na bendi. Yaani kama kabisa kama sina masiara, yani nimekuja kuua. Kwa niko na bendi, watu waje tuimbe, tucheze kwa pamoja.
Nora. Ya mafoto. Agara hagati.
Niwaonyeshe shukrani yangu ya kiasi gani na thamini kwa support yao wanaonipa. Watu wafike waone balaa.
Ndio. Asante sana, asante sana. Kama alivyozungumza msanii wetu, tajaribu kidogo kutafsiri kwa Kirundi kwa sababu anaelezea ambayo yaliyopita hii safari ya mwisho ambayo alikuwa hapa. Nkuko twabibabwiye mu minsi iheze yuko l'artiste musicien DiamondPlatnumz ko azoba yagarutse ngaha mu gisagara ca Bujumbura kudutaramisha, kanatsinda nawe nyene yavuye ngaha amaze kubyivugira yuko le 16 août azoba yagarutse ngaha mu gisagara ca Bujumbura kuza gutaramana na twebwe mu gitaramo citiriwe VIP kizobera ku kibanza citiriwe Zion Beach. Nkuko mwabibonye, l'artiste yamaze gushika ari ngaha, yatevye gatoya bivanye naho yari yaciye nyene, yafise indi conférence de presse hajya i Kigali, koza akazi kiwe yahejeje aje ngaha dutaramisha uno munsi. Concert iza kuba iri kuri Zion Beach, iza gutangura isaha 1 y'ijoro. Ejo mu gatondo naho l'artiste Diamond azoba asubiye i Kigali aho afise ikindi gitaramo azotaramisha hajya abakunzi biwiwe. Hanyuma hariho amajambo make yasubiyemo avuga ati: "Je ndasaba ikigongwe ku vyabaye mu minsi iheze kuri concert, numvise ko hariho abantu bo barakomeretse bakenya bivanye n'abafanzi bari benshi." Ati mugabo bijya vyagaragaje ko hariho urukundo. Ati nuko namba hari ivyagoranye gatoya ku matara canke stage niki bari bipanze neza, mugabo vyavanye n'abantu ko babaye umurengera, babaye benshi. Ati mugabo vyaramuryoheye ko abantu barabaye benshi, mugabo yababajwe nuko hoba wenda hari abantu bakenya bo barakomeretse bivanye n'akaguma kahabereye. Ati mugabo uno munsi hariho ico yise ngo nakabirya akabirya, kuvuga yuko uno munsi atugira concert live band. Iyo live band kuva kwitandukanye na concert yabaye iminsi iheze, ico gituma yaje azanye na team, équipe yiwe yose, abantu 13 ngo baza kudutaramisha ku gitaramo ngo mutarigira mubona n'umunsi n'umwe, muza kubibona no munsi ku kibanza Zion Beach. Natwe rero turabashimira cyane mwe mwaje ngaha kudufasha kumwakira artiste. Maze amasaha aregereje imbere, faut ko aja kuruhuka gato kugira ngo yiprépare kuza gutangura concert à 19h. Nagira nimba ari umuntu mubaza ibibazo bibiri, bitatu canke bine, ntimurenze, mugabo mu rurimi rw'igiswahili, hama tuce dukurikira, tubandanye ibindi. Maswali mawili matatu kwa lugha ya Kiswahili twende.
Sawa sawa.
Ya swali la kwanza ni
Maswali mawili matatu, maswali muhimu, lakini hapana vitu vya haya, tuendelee.
ya Nasibu, kwa sasa hivi inakuwa ni mara ya nne unafika Bujumbura.
Kweli.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Nasibu, last time uliperform show ambayo ilikuwa ni show kubwa sana, alafu mashabiki wako kama hawakuridhika na performance yako, kwa sababu wanamjua kama Nasibu ambaye wanamfahamu ni devil on the stage, but kwa sasa hivi una experience ya kupiga show nyingi sana kwa mfululizo.
Rosa?
Huoni kama hiyo baadhi ya mashabiki wako hapo wamebaki wamejidoga kuhusiana na umepiga show kama vile ulikuwa umechoka fulani, sio Nasibu ambao wanamzoea? Huoni kama hiyo inawavunja moyo mashabiki wako?
Mimi nafikiri pengine Kiswahili chako sio kizuri kunielewa ninachozungumza mwanzo. The more una perform, the more unakuwa na experience kubwa.
Ndio.
Ni kama unavyofanya gym, the more unakuwa bouncer. Kwa the more unavyofanya show, the more unakuwa mkali zaidi. Lakini last time I came here, nilipokuja mara mwisho, sound kila kitu kilivuruguka. Hakuna taa, muziki mimi na perform sisikii. Tena waliniambia nisiperform tena, ni stop nirudi hotelini.
Naam.
Lakini kwa upendo wangu nikasema hapana, ni mara 10 hata kama sisikiki ni perform hivyo hivyo tu ili hadi tu watu wafurahie.
Wafurahi.
Kuliko nikiondoka watu wangejisikia vibaya sana. So nilifanya ku show love tu, lakini sio performance ambayo nifanyaga siku zote. Na ndio maana wakati naanza nikasema kwamba akitokea kitu hivi na hivi na hivi, na akijatokea kwa ubaya, kwa sababu watu wananipenda, watu walikuja wengi, watu wamejaa sana, na nilipopanda kwenye stage mwamko ukawa mkubwa, na niliona watu kule wanazuiliwa na mapolisi, nikaomba ruhusiwe sogea karibu, kwa sababu siwezi kuona mtu wangu uko pembeni, shabiki yangu anapigwa, anasukumwa.
Naam.
Ushajua hivyo, sikujisikia vizuri, nikasema sogea karibu.
Natukubaliana.
Sema waliposogea karibu sasa nao wakajikuta wamesukuma stage na nini, kitu kikavurunguka. Kwa sound ikakatika. Na perform lakini pale sisikii sound, mic haisikiki, yani unatumia nguvu nyingi, yani ilikuwa tabu sana. Lakini nikajitahidi niimbe hivyo hivyo, at least waone kama nimewathamini na sikuwaletea dharau. Na nashukuru sana nimekuja leo, kwa hiyo watu wafike, afu waone balaa.
Sasa.
Kuna swali hapa.
Ndio.
Ya, mi naitwa Isaac Classic, BujahitTv. Swali langu ni kwamba Platnumz Diamond sasa hivi umekuwa msanii mkubwa sana Afrika. Swali ni je, unahisi kuna kitu gani ambacho unakitumia sana au unafanya nini kitu ambacho kiko tofauti na wasanii wengine, kwa sababu kila unapofika tu kama unatia tatizo kwenye watu, yani panakuwa kama mtikisiko fulani.
Kweli.
Unahisi una kitu gani ambacho hasa unakitumia hakina wasanii wengine?
Mimi nafikiri nafanya kazi sana kwa bidii, alafu na nidhamu ya ukweli, sio ya kuigiza.
Ibiki? Bavuga ko yavugije umuziki
Unajua mimi na heshima, sio tu kwa sababu labda naongea kwenye media, ila na heshima ndio nipo hivyo, nimezaliwa hivyo.
kugira ngo abashe gukora ibintu
Kwa hiyo maana nakuwa na supportiwa na kuwa napendwa sana. Wakati mwingine naweza kufanya kitu kidogo, lakini kwa sababu watu wananipenda kinakuwa kikubwa, naelewa. Namuomba sana Mwenyezi Mungu, anajitahidi kuwa tofauti, kwa creative, kubuni nyimbo ambazo mtu akisikia atazipenda. Chengine Mungu anibariki na management nzuri.
Yabivuze atanguye. Ndashimira aba banzanye basi Banki yoroheje abanshimira abanzanye kubatabijwe kubatabijwe.
Kwa management yangu inanisaidia kuhakikisha kama tukiwa nafanya kazi, tukifanya vitu vifanyike viwe vikubwa, tunapangilia vitu vizuri. Kwa mfano, kama nisingekuwa na management nzuri, singewezekana leo nimeingia, nilikuwa niko Rwanda. Nimefanya press conference pale, nimefanya matangazo, afu nimekuja Burundi.
Naam.
Afu kesho narudi tena Rwanda, na perform tena. Afu kesho kutwa naenda Moshi na show. Unahitaji uwe na management nzuri ya kukupangia ratiba. Kama una management nzuri utagombana na promoter, unaweza kusema unakuja Burundi usifike. Unajua hivyo kwa sababu nimefika Rwanda bana nimekwama. Lakini management yangu inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni baraka. Wakati mwingine sikute kuna watu pia wanatamani kuwa na vitu hivyo, lakini labda hawajabarikiwa kupata hivyo. Lakini watu wasikate tamaa, wafanye kazi kwa bidii. Mimi nafanya kazi usiku na mchana bro. Nafanya kazi sana, yani 24/7 nafanya kazi. Nilitoka Marekani, nimetoka Marekani. Nilipofika tu nika na vikao asubuhi, yani ni nafanya kazi mara kwa mara. Kwa na dedicate muda wangu kwenye kazi na sio mambo mengine ambayo sio mazuri.
Show ya kwanza umemuita Lolilo kwenye stage.
Yeah.
Hii show inayofuatia sasa hivi tutaraji surprise gani labda kama sio siri?
Unajua uzuri mimi wa wanamuziki wa Burundi wengi nawapenda, na wengi nazungumza nao vizuri.
Ibindi bibiri. Bahejeje. Kigira bahejeje.
Kwa surprise mara nyingi zinatokeaga na mtu mwenyewe ambaye yuko willing.
Reka tubanga tugende. Bahejeje na
Unajua huwezi kumwambia mtu tukafanya hivyo au mlazimishe mtu. Naye mwenyewe aonekane mwenye kuwa willing kufanya kitu kama hicho. Lakini wengi mimi ni rafiki zangu na wengi ni wananipenda na wapenda pia. So watu wafike. Ndio maana nasema nilio pale cha kwanza nimefika nikakuulizaje hapa bro?
Naam.
Nilikuuliza nini? Kuuliza stage iko vizuri?
Stage, wakati nilipofika hapa msanii aliniuliza kitu cha kwanza.
Ndio cha stage iko sawia?
Stage na sound lighting iko sawa ama haiko sawa?
Iko sawia?
Nafikiri mliona nikimuonesha hapa na tutaona.
Unaonesha nikwambia tukutane pale. Maana sienka kanyaga kabomoka, unajua tena.
Kanyaga.